Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu aliye hai. Kuna vitu vitatu ambavyo nitavizungumza vya msingi sana ambavyo Bwana alivifanya wakati huu aliponiokoa. Kitu cha kwanza, Bwana alinipa amani ya ajabu na furaha. Nilikuwa nimeishi muda mrefu bila kuwa na amani katika maisha yangu. Nilipata amani ambayo hata sasa siwezi kuipima kwa fedha wala kwa mali wala kwa chochote kile. Ni amani ya milele, na amani hii hakuna atakayeiondoa kwangu hata kuja kwake. Bwana akanipa uzima wa milele. Nasema uzima wa milele kwa sababu nina uhakika na wokovu wangu. Yesu alinipa uzima wa milele na hakuna awezaye kutoa kwangu, na hakuna pia awezaye kunitoa katika mikono ya Kristo. Awe ni mwanadamu, awe ni shetani, haiwezekani, kwa sababu neno lake linasema wazi kwamba wote alionipa Baba hakuna awezaye kuwatoa kwangu. Basi ndivyo ilivyo. Namshukuru Mungu kwa sababu alinipa wokovu wa milele. Lakini pia wakati huu ambao ninaokoka, nilikuwa na tatizo la kiafya la vidonda vya tumbo visugu. Nilikuwa nikitafuna tembe za kutuliza nyongo au yale maji machungu katika tumbo, vidonge 20 kwa siku moja, natafuna kabisa. Na madaktari walidai kwamba vidonge hivi vinaitwa Actos, vinakuwa vinatuliza gesi na kutuliza maji ya machungu katika tumbo. Nilikula vidonge 20 kwa siku moja ili nipate nafuu ya kutuliza maji machungu, angalau baadaye niweze kula chakula, kwa sababu ukiwa na vidonda vya tumbo unahitaji kula kwa karibu sana. Lakini vidonda hivyo vilinisumbua sana, nikawa na matashida kwenda darasani. Nikiwa shule ya bweni nilikuwa napata shida sana, maana siwezi kukaa masaa mawili bila chakula au maji. Ilikuwa ni shida sana. Lakini Bwana aliponiokoa, nilimwambia Jehova, ukiniponya vidonda hivi vya tumbo, mimi nitakutumikia siku zangu zote za maisha. Hakika Bwana ni mwaminifu. Anapomwokoa mtu anamponya na magonjwa yake yote. Aliniponya magonjwa yangu yote. Vidonda vya tumbo viliyeyuka ghafla wakati huo baada ya maombi, na kutoka wakati huo nikafanya agano na Mungu wangu tena mara ya pili kwamba kwa kuwa umeniponya vidonda nitakutumikia siku zangu zote, na ndivyo nifanyavyo hata leo, na hata kuja kwa Bwana atanikuta katika shamba lake nikihubiri neno lake na kuwatangazia watu kuja kwa Kristo. Baada ya kuniponya magonjwa hayo, Bwana katika mambo makubwa aliyofanya katika maisha yangu, alinirudishia utulivu katika ufahamu. Kama nilivyokuambia, kwa kuteswa na mashetani kwa muda mrefu, nilikuwa ufahamu wangu haujatulia. Nilikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa si salama katika fahamu zangu, na kwa sababu ya kurejesha wokovu na kuniokoa, alinirudishia fahamu zilizotulia na moyo wangu ukawajaa furaha sana. Ni vitu ambavyo huwezi kuviondoa katika maisha yangu hata kule kuja kwa Bwana. Na kikubwa zaidi alichokifanya ndani yangu ni kunikabidhi wito mkuu. Bwana aliniita. Sikustahili kuwa mtumishi wake, sikustahili kuwa nabii wa Bwana, sikustahili kuwa mtumishi wa agano lake takatifu. Lakini baada ya kuniokoa aliniita. Mtu haokoki tu ili aende mbinguni, na ndio maana tunaokolewa, tunaacha duniani. Tunakuwa duniani kwa sababu kuna mambo ambayo takiwa tuyafanye katika ulimwengu huu kwa ajili ya Bwana katikati ya mataifa. Aliniita kuwa mtumishi wake wa agano lake takatifu, mtumishi wake, mpakwa mafuta wake, na akanitia mafuta, akanitenga, akanitakasa, akaniita kuwa nabii kwa ajili ya mataifa ya ulimwengu. Hakika namshukuru Mungu kwa sababu hata sasa ninafurahia wito wake, nafurahia nguvu zake, nafurahia mamlaka yake, nafurahia uzuri wake katika maisha yangu, na hakika amenitetea, ameniinua. Sikustahili kuitwa mtumishi wake. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo Mungu alifanya katika maisha yangu, na kusema kweli mpaka sasa huwa nasikia watu wanaumwa, wanalazwa, wanafanyiwa vitu vya namna hiyo, lakini Bwana alifanya agano takatifu la uponyaji katika maisha yangu kwamba nitaishi hivi nikiwa na afya nzuri, hata ile siku ya kwenda nyumbani nikishamaliza kazi nitaenda kwa Baba yangu mbinguni. Mungu awabariki sana. Ushuhuda huu naamini kwamba utawasaidia. Tumeketisha pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho, nami aliniketisha vivyo hivyo nipate kutangaza habari zake katika siku hizi za mwisho. Na sema Mungu awabariki, Mungu awainue, awasaidie kujielewa ndani ya Kristo ninyi ni nani, na kama alivyonisaidia kujielewa kwamba ameniita, ameniteua, amenitenga, amepaka mafuta, Nanyi mgundue hivyo mpate kumtumikia Mungu katika siku hizi, maana siku zaja ambazo mtu hatafanya kazi. Amani ya Bwana iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.